Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Lizi Masinga, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, ikulu ya White House imesema mkutano wa kilele wa Ijumaa kati ya Rais Trump na Vladimir Putin huko Alaska utakuwa kujadili kumaliza vita nchini Ukraine. Shughuli za uokoaji zinaendelea kuwanasua takriban watu 22 waliofukiwa na kifusi katika machimbo ya dhahabu ya Nyandolwa, Shinyanga nchini Tanzania.
Shimo la kwanza lilikuwa na wanasema hao mafundi 11, shimo la pili 8, shimo la tatu 6. Na katika lile shimo ambalo lilikuwa lina mafundi 6, watatu wamepatikana. Basi ni kwamba bado 22 wako chini.
Na katika gumzo, wakati dunia ikiadhimisha siku ya uchangiaji viungo duniani, wanaharakati katika baadhi ya mataifa wanaona kuna haja ya kuboresha sheria kuhusu watu wanaopaswa kujitolea kuchangia viungo.
Tunajaribu kufanya harakati za kupanua sheria ambayo inabana kuwa lazima mtu akukupea figo awe wa familia, na tuwe kama tuko na living donor, lakini anaweza kuwa hata rafiki, jirani.
Lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia. Msomaji ni Jamhuri Mwa Vyombo.
Shukran Lizi, na karibu tena msikilizaji. Habari kuu leo, Marekani imetangaza zawadi ya dola milioni 5 kwa yeyote atakayesaidia jitihada za kumkamata Jimmy Cherizier. Cherizier anayejulikana pia kama Barbecue ni kiongozi wa genge linalodhibiti maeneo mengi ya Haiti kwa mbinu za kikatili. Marekani inasema Cherizier pia anashirikiana na wahalifu wengine kuhujumu maslahi ya Marekani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake haitaachia maeneo yanayokaliwa na Urusi kama Donbas. Inasemekana hilo ni mojawapo ya masharti atakayowasilisha Rais Putin atakapokutana na Rais Trump kuhusu suala la kumaliza vita na Ukraine. Lakini raia hawa wa Ukraine hawana imani na mchakato huo utakaofanyika siku ya Ijumaa.
Насправді Путін дуже часто
Putin mara nyingi anaahidi kufanya majadiliano ya amani, lakini kisha hamna lolote. Kwa hivyo hata wakati huu hakuna jipya, anavuta muda tu kupanga jinsi ataendelea kutushambulia.
вдарити далі.
Mimi hata sifuatilii hayo mazungumzo na eti diplomasia. Mimi niko jeshini na sina wakati wa kupoteza. Kwa maoni yangu, mzozo huu utatatuliwa tu katika uwanja wa kivita.
Watu kadhaa wameripotiwa kufariki kutokana na wimbi la joto kali ambalo limegubika mataifa kadhaa ya kusini mwa bara Uropa. Joto hilo limesababisha pia mioto mikubwa inayosambaa kwa kasi katika baadhi ya mataifa hayo ikiwemo Spain. Halima Nyanza anatupasha zaidi.
Mioto hiyo ya mwituni inaripotiwa kusambaa kwa kasi hadi sehemu za vitongoji vya miji kadhaa na kulazimu maelfu ya wakazi kuhama makwao kuepusha madhara zaidi. Tahadhari zimetolewa kwa raia kwa sehemu zilizoathirika katika nchi za Hispania, Italia, Ureno na Ufaransa. Inahofiwa kuwa viwango hivyo vya joto vilivyofikia hadi sentigrade 44 vinaendelea pia kusababisha madhara ya kiafya. Ugiriki nayo pia imeripoti mioto kuripuka katika vyanzo karibu 150. Serikali za mataifa hayo zinajaribu kuhakikishia raia wao kuwa kila juhudi zinafanywa kukabiliana na janga hilo la mioto na joto.
Na kuanzia mwaka ujao, wanaowasilisha maombi ya leseni ya kuendesha gari huko Uingereza wameongezewa mtihani mwingine. Watatahiniwa kuhusu pia ujuzi wao wa kutoa huduma za kwanza wakati wa dharura, mfano kwa wahanga wa ajali. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Jamhuri Mwa Vyombo. Unasikiliza Amka na BBC toka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Dar es Salaam unaweza kutusikiliza kupitia Radio One Stereo ya jijini Dar es Salaam na Radio Free Africa ya Mwanza. Nchini Kenya pia tunasikika kupitia Nyota FM na Mwanedu FM. Ukiwa Uganda unatupata pia kupitia Voice of Karamoja na Radio Lira. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unasikiliza kupitia Radio Muungano Beni. Leo hii uko na Milizi Masinga.
Ikulu ya White House imesema mkutano wa kilele wa Ijumaa kati ya Rais Trump na Vladimir Putin huko Alaska utakuwa zoezi la kumsikiliza rais wa Marekani. Viongozi hao wawili watajadili kumaliza vita nchini Ukraine. Rais Zelensky hatahudhuria, lakini anatarajiwa kukutana na Bwana Trump na viongozi wa Ulaya kesho. Rais Volodymyr Zelensky amesema Ukraine itakataa pendekezo lolote la Urusi la kulitoa eneo la Donbas badala ya kusitishwa kwa mapigano, akionya kuwa linaweza kutumika kama chachu ya mashambulizi ya siku zijazo. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Akizungumza kabla ya mkutano huo wa Rais Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin kufanyika hapo siku ya Ijumaa, Rais Zelensky amesema kwamba Ukraine haitaruhusu kunyakuliwa kwa eneo la Donbas, eneo la mashariki mwa Ukraine ambalo Urusi na washirika wake sasa wanadhibiti kwa kiasi kikubwa. Alionya kuwa kufanyika hivyo kutaipa Urusi nafasi ya kufanya mashambulizi katika siku za usoni. Inaaminika kunyakua Donbas itakuwa hitaji kuu la kiongozi huyo wa Urusi atapokutana na Rais Trump siku ya Ijumaa huko Alaska, ambapo Rais Zelensky hajaalikwa. Trump amesema makubaliano yoyote ya amani yatahusisha mabadilishano fulani ya maeneo, na inaaminika kuwa moja ya matakwa ya Putin ni kwamba Kiev isalimishe sehemu za Donbas ambayo bado inadhibiti.
Наших військових.
Mstari wa mbele haswa karibu na Dobropillia na Pokrovsk. Hatua zimechukuliwa hapo kurekebisha hali hiyo, na ninashukuru kwa kila kitengo, kila askari wetu ambao sasa wanawaangamiza wavamizi sehemu ya Kharkiv, huko Zaporizhia, huko Sumi, kila mahali tunajaribu kuipatia Ukraine ulinzi unaohitaji.
Exactly the protection it needs.
Wakati huo huo, wanajeshi wa Urusi wameendelea na mashambulizi yao na kufanya msukumo wa ghafla karibu na mji wa mashariki mwa Dobropillia na kusonga mbele kilomita 10 kwa muda mfupi. Katibu wa waandishi wa habari wa ikulu ya White House ameelezea mazungumzo hayo kama zoezi la kusikiliza na kuongeza kuwa marais hao wawili watakaa kwenye chumba kimoja ambacho kitampa Rais Trump njia bora ya kumaliza vita. Rais Zelensky atafanya mkutano mtandaoni na Rais Trump baada ya kuzungumza na viongozi wa Ulaya ambao wamejaribu kumtetea kwa niaba yake kuwepo kwenye kikao hicho cha Rais Trump na Rais Putin. Eneo la Donbas liko chini ya mikoa ya mashariki ya Luhansk na Donetsk na limekuwa ikimilikiwa na Urusi tangu mwaka 2014. Moscow sasa inadhibiti karibu Luhansk yote na karibu asilimia 70 ya Donetsk. Rais Zelensky akithibitisha tena kwamba Ukraine itakataa pendekezo lolote la kuondoka Donbas. Alisema kwamba ikiwa Ukraine itajiondoa kutoka Donbas leo, Urusi itapata nafasi nzuri ya kuandaa mashambulizi dhidi ya Ukraine. Wiki iliyopita Rais Trump alisema kutakuwa na mabadilishano kadhaa ya maeneo kwa uboreshaji wa Urusi na Ukraine na kuzua wasiwasi huko Kiev na kote Ulaya kwamba Moscow inaweza kuruhusiwa kuchora upya mipaka ya Ukraine kwa nguvu.
Ni taarifa yake Nasteha Mohamed. Marekani imetangaza vikwazo dhidi ya kundi la waasi linaloungwa mkono na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kampuni moja ya uchimbaji madini ya Kongo na wauzaji wawili wa madini kutoka Hong Kong, ikisema inachochea vita, ukosefu wa usalama na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Victor Kenani na taarifa zaidi.
Hatua hizi ni miongoni mwa za hivi karibuni zilizochukuliwa na serikali ya Rais Donald Trump katika jitihada za kuleta amani mashariki mwa Kongo, ambako waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda walifanya mashambulizi ya kushtukiza mapema mwaka huu na kuchochea machafuko yaliyosababisha vifo vya maelfu ya watu. Wizara ya fedha ya Marekani ilisema imeweka vikwazo dhidi ya Coalition des Patriotes Resistance Congolais Forces de Frappe ama Pareco FF, kundi la waasi ambalo lilidhibiti maeneo ya migodi katika eneo lenye utajiri wa madini la Rubaya kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2024. Rubaya ambayo sasa inadhibitiwa na wapiganaji wa M23 huzalisha asilimia 15 ya coltan duniani ambayo huchakatwa kuwa chuma kinachoitwa tantalum chenye uwezo wa kustahimili joto na kinachohitajika sana na watengenezaji wa simu za mkononi, kompyuta na vifaa vingine vya kielektroniki, anga na matibabu. Vikwazo vipya vinavyopiga marufuku biashara na kampuni na raia wa Marekani pia vinailenga kampuni ya uchimbaji madini ya Kongo itwayo Cooperatives des Artisanaux Mineurs du Congo CDMC, ambayo wizara ya fedha ilisema inauza madini muhimu yaliyosafirishwa kinyume cha sheria kutoka maeneo yanayodhibitiwa na Pareco FF pamoja na kampuni mbili za mauzo ya nje zilizoko Hong Kong, Eastrise Corporation Limited na Star Dragon Corporation Limited ambazo zilinunua madini hayo. Kwa mujibu wa Marekani, mapato yanayotokana na madini haya huwanufaisha moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja makundi yenye silaha ambayo hutoza ushuru haramu, mara nyingi kwa kushirikiana na maafisa wala rushwa. Migodi hii pia imehusishwa na ajira za kulazimishwa, ajira ya watoto na unyanyasaji wa kingono. Ripoti ya kundi la wataalam la Umoja wa Mataifa iliyochapishwa mwezi uliopita ilisema kwamba jeshi la Kongo lilipokea msaada kutoka Pareco FF mwisho wa mwaka 2024 na mapema mwaka 2025. Marekani imedai biashara ya madini inayohusishwa na migogoro inaendeleza hali ya kutokuwa na usalama na ukosefu wa utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio tu kwa kutoa chanzo cha fedha kwa makundi yenye silaha, bali pia inanyima serikali ya Kongo mapato muhimu na hivyo kuendeleza mzunguko wa machafuko na ukosefu wa amani. Serikali ya Kongo na kampuni zilizotajwa hazijatoa tamko lolote kuhusu madai haya.
Ni taarifa yake Victor Kenani. Huduma za uokoaji zinaendelea kuokoa takriban watu 22 waliofukiwa katika kifusi katika machimbo ya dhahabu ya Nyandolwa, Shinyanga, Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amesema tukio hilo limetokea wakati mafundi wakiufanyia ukarabati mgodi huo na kwamba mpaka jana usiku watu watatu walikuwa wameokolewa. Anaelezea zaidi kama alivyozungumza na Halima Nyanza.
Mgodi huo una maduara kadhaa maeneo ya uzalishaji, na maeneo ambayo yamepata changamoto ni maduara matatu, yani mashimo matatu. Shimo la kwanza lilikuwa na wanasema hao mafundi 11. Shimo la pili lilikuwa na mafundi 8 na shimo la tatu lilikuwa na mafundi 6. Katika hayo mashimo matatu, shimo moja ambalo lilikuwa lina hao mafundi 6 kukawa kuna mawasiliano, kwa sababu kwanza ni mgodi ambao ulikuwa una baadhi ya maduara ambayo yalikuwa yako kwenye maintenance, ukarabati. Kwa hiyo hao ambao walikuwa wameshuka walikuwa kwenye harakati za ukarabati wa hayo mashimo. Ni mashimo ambayo yalikuwa hayatumiki, kwa hiyo hayakuwa kwenye uzalishaji. Na katika lile shimo ambalo lilikuwa lina hao mafundi 6, watatu wamepatikana. Wa mwisho tumempata kwenye kama saa 12:15 hivi akiwa hai pia. Basi ni kwamba bado 22 wako chini na ambao tunaendelea kuhangaika na zoezi zima la uokoaji. Kwa hali iliyokuwepo, kuna baadhi ya washauri walisema labda excavator ziende, lakini tungeenda na excavator tungeweza kuhatarisha maisha yao zaidi. Wataalamu wanachokifanya ni kuendelea kutengeneza njia ambayo ni salama zaidi kuweza kuwafikia.
Hali ikoje katika lile eneo? Ni imara ama linaendelea kutitia?
Eneo lina mawe mengi sana na sio eneo ambayo ni teketeke, yani tofauti na baadhi ya maeneo mengine ya uchimbaji ambayo ni teketeke. Changamoto ya hayo mashimo kwenye huo mgodi ilikuwa ni ukarabati, yani ni mashimo ambayo yametumika, nadhani maintenance ilikuwa si ya mara kwa mara. Kwa hiyo afisa madini kama ambavyo iko kawaida, wanapita wanaangaliaga kupitia mameneja, lakini pia na mafundi na kuangalia hali ya usalama kwenye hayo mashimo, na mashimo ambayo yanaonekana hayana usalama huwa yanashauriwa operations za uzalishaji zifungwe ili waweze kufanya ukarabati. Kwa hiyo wote ambao walikuwa wako chini walikuwa kwenye harakati za kufanya ukarabati katika hayo mashimo ili siku za usoni yaweze kurudi na kuanza kuendelea na uzalishaji.
Tahadhari gani unatoa kwa watu walio jirani na eneo hilo kiusalama wakati shughuli hizo za uokozi zikiendelea?
Kikubwa zaidi ni kuendelea kuhamasishana kwa wenzetu ambao wanapambana na kufanya kazi ya uzalishaji kwenye sekta ya madini, mashimo ya uzalishaji yawe yanafanyiwa ukarabati mara kwa mara ili kuepuka haya.
Ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita akizungumza na Halima Nyanza. Na sasa tuende viwanjani na Victor Kenani.
Shukran Lizi. Tunaanza na mchezo wa kuruka kwa fimbo ama pole vault, ambapo Armand Duplantis amevunja rekodi ya dunia ya kuruka kwa fimbo kwa wanaume kwa mara ya 13 mwaka huu baada ya kuruka mita 6.29 katika mashindano ya Grand Prix ya Hungary. Bingwa huyo Olimpiki mara mbili na bingwa wa dunia mwenye umri wa miaka 25 alizidi rekodi yake ya mwezi Juni ya mita 6.28 aliyoweka Stockholm. Duplantis alivunja rekodi ya kwanza mwezi Februari mwaka 2020 nchini Poland akipiki rekodi ya Renaud Lavillenie wa Ufaransa iliyodumu kwa miaka 6. Kwenye soka, kiungo wa Tottenham Yves Bissouma ameachwa nje ya kikosi kitakachocheza na Paris Saint-Germain kwenye UEFA Super Cup kutokana na utovu wa nidhamu wa kuchelewa mara kadhaa. Meneja Thomas Frank amesema kuchelewa huku kumevuja na kuvuka kiwango kilichokubalika.
Na wikendi dakika ya kimya itaadhimishwa katika michezo yote ya ligi kuu ya Uingereza kwa kumbukumbu ya Diogo Jota na kaka yake Andre Silva waliokufa katika ajali ya gari kaskazini mwa Uhispania mwezi uliopita. Wachezaji pia watavaa vitambaa vyeusi mkononi na ujumbe maalum utakaoonyeshwa kwenye skrini kubwa viwanjani. Kwenye soka la usajili, mshambuliaji wa Newcastle United Alexander Isak bado anasisitiza kuondoka na kujiunga na Liverpool msimu huu wa joto licha ya Newcastle kukataa ofa ya pauni milioni 110 mapema mwezi huu. Isak anabaki na msimamo wa kutotaka kucheza tena na kuichezea The Magpies. Na Liverpool imeanza mazungumzo ya awali kwa nia kumsajili beki wakati wa Crystal Palace na England Marc Guehi kabla ya dirisha la usajili kufungwa tarehe 1 mwezi Septemba. Nitakomea spoti hapo kwa sasa, msikilizaji, na rejesha usukani kwako Lizi.